Nini hizo nimeona kuhusu Mary Clare? Hmm? Umeona? Umeona? Kuna hii nini? Hizi news zimechapishwa pale kwenye mtandao wa Facebook and guys, najua maybe umepatana nayo ama labda ukienda kutafuta maybe hautapata. Cause nimerudi tena pale kuangalia mahali nimeiwacha sijaona. Nilikuwa ninataka niwaeke hapa at least niongea na nyinyi mko na evidence, but kuna pressure sana kwa mtandao cause hakuna ripoti yoyote imetolewa kuhusu Claire. Kila mtu anajua that Claire ako hospitali, hali yake si mzuri vile, cause you know acid sio kitu ya mchezo. So kuna hizi news zimetokea that oh, Claire is no more, Claire oh RIP. Watu wameshaanza kupost post vitu kama zile. Guys, how can you be that heartless bana? Tusikue watu wa roho mbaya. In fact, sasa unapaswa kuona muombea quick recovery, Mungu at least atoke hospitali. Uko pale unakimbia kupublish like bad news kuhusu mtu ama habari kuhusu kifo ya mtu. Hmm? Kifo si kitu ya like unaona una predict aje, like sijui kama mnanielewa. That is very very bad. And guys, nilikuwa nataka hata nyinyi before you post something kwa mtandao kuhusu maisha ya mtu, uhai wa mtu, make sure umefanya ile investigation. Na hata tumesikiza news, hakuna ripoti yoyote imetoka kwa daktari ati Claire is normal or what. Mi hata nashangaa kuona watu wakipost post huko ati oh RIP RIP RIP. Usitafute views, usitafute numbers na uhai wa mtu. That is very bad. And I hope hivyo vile story inaendelea pia you guys mna learn. Unajua Claire si hatakuwa msichana wa kwanza ama okay, hatakuwa msichana wa mwisho ama na mwanamke wa mwisho kufanyiwa kitendo kama hiki. Hizi vitu ni vitu zina happen kila siku, daily daily daily. Na by the way, nimejaribu kuangalia and nimepata that hata saa hii ladies wengi, wanawake wengi, hii si ile time ilikuwa ati wanawake wana support girl child, wanaume wana support boy child. Right now wanawake wengi wako side ya Elvis, including hata church leaders. Tumeona pale Pastor Ezekiel anajaribu kusema that ana side na Elvis. Hmm? Ule mwenye pastor niliona ameongea vizuri sana ni Pastor Mokoro. That lady aliongea vizuri sana, hakuwa biased, aliongea vizuri sana na akasema kuwa kila mtu ana makosa, and even though niliwaambia that kila mtu ako na makosa. What Elvis did ilikuwa nyuma na ilikuwa kitu mbaya. What Claire did ilikuwa mbaya pia, cause unajua huwezi kaa pale tu vizuri sana mtu akusomeshe and later on and then unamdump. Hmm? Na kuna hizi ma ripoti zimeibuka that kuna this guy, sijui kama ni kweli huyu jamaa that ndiye Claire alikuwa na date hiyo time, na kitu ili happen ni ati alipatikana red handed, na that's when aliamua kufungukia Elvis akamwambia that hakuna mahali wanaenda pamoja, yani hakuna maisha ingine yeye na yeye wataishi naye, yeye ame move on, yeye amepata mtu mwingine, no. And that's when Elvis alikasirika. But katikati ya hii story yote, nani anaumia? Baby mama. Remember Elvis alikuwa na bibi na watoto wawili. Cause kuna this lady kwa Facebook alikuja akapost akasema that alikuwa jirani ya Elvis na Elvis alikuwa na wife na watoto wawili and that Claire used to visit. So mulisikia that walipatana wameishi for 8 years. So Claire used to visit and most of the times, not most of the times, like huu bibi Elvis akipiga simu anataka pesa, Claire used to answer the call na anaambia the lady akae akijua that yeye ndio bibi. Like ameisha tutasema aje, ameisha akisumbua ule mama ama ameishi saa zingine akimthreaten.
Yeye ndio kusema nini nini. Alafu pia nashindwa kama ameishi kumwambia that ni yeye kusema, ni yeye bibi, ilifika aje ika like, ama Claire pia ni wale wanawake wa kukula kula wanaume pesa ovyo ovyo, cause kama alikuwa anajua yeye ndio bibi, mbona basi alikuwa na mwingine kando? Ni nini kilifanya Elvis amchome? Alikataa kuolewa na yeye ama huyu mwanaume inasemekana walipatikana alimpata na yeye? Mambo tu ni mawili, it's either alipatikana akicheat or vile Elvis alimwambia that anataka kumwoa alikataa maneno yake. You know? Wenye mnasema justice for boy child, justice for Elvis, hata Claire anahitaji justice. Kwa sababu deserve kitu vile alifanywa. And pia kuna kitu ingine pia imeniudhi sana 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 sana. Nimeona this mtu akisema maneno inatoka tu kwa mdomo wake straight fresh, na ni mwanamke kutoka kwa mdomo wake akisema that hata Elvis alihurumia Claire. Angemkatakata mikono ama miguu atulie. Imagine mwanamke mzima, mama mzima na ana watoto kulingana na age yake, ako na watoto, akisema kitu kama ile. So ni kumaanisha kitu Elvis alifanya kidogo, yani like alispare that, alimhurumia. Ukijaribu kuangalia the damage, ukijaribu kuangalia like acid ni nini wewe, kama nguo ilikuwa inamwagika na ngozi, mwili, Uko pale ukisema angekatwa mikono, angekatwa miguu, angemalizwa. Like, are you serious? Kumbuka ile kitu unawishia mtu mwingine pia siku moja kitakupata. Uendelea kuwishi watu mabaya, siku moja ile kitu, ile siku kitakupata na utafunguka akili. Yeah. Na mimi nitaishi kusema that kama ni justice, kila mtu anahitaji justice. Elvis, justice. Justice. Bibi anasuffer huko, Claire ako hospitali, Elvis ako jela. Ndio sasa mjue like ni upuzi huu, huu ni upuzi. Huu ni ule unaitwa upuzi. Haingefika hapa kama Elvis angeamua ni sawa, ulikula pesa yangu, ni sawa, wacha ikae. Na ingefika hapa kama Claire naye ile wakati alikuwa anasomeshwa angesema hapana, wacha, sitaki kusomeshwa. Haingefika hapa, wange break up vizuri and maisha move on. That's why nasema that kila mtu ana makosa. Yeah, so that is it guys. Sijui kama mmeona hizo news zimechapishwa pale kwenye mtandao wa Facebook, mtu akisema that Claire is no more. Guys, let's stop it, let's stop it. Wacha tuache kuchezea uhai wa mtu. Da this time Claire anahitaji ile space. Hata sijui wenye wanaenda hospitali wanapiga naye picha, and mnaona ile vile uso wako umeharibika. Haupaswi kuwa unachukua picha na ule dada, like the face iko damaged kabisa. So that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Road to 10K subscribers. And niwaambia that don't skip ads. Tuendelee na kuwatch ads. Bye. Yeah, before hata nimalize, Claire ako sawa, Claire ako hospitali, Claire hajakufa. Wenye ana publish hizo news, hizo ni fake news, hizo ni false information. So Claire is still alive. So that is it guys.